وبارك على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twazirejesha shukurani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ni mujibu da'awat, Mola ambaye kwamba ni mwenye kujibu dua za waumini pale wanapomuomba yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amezitakabali dua zetu tulizokuwa tukimuomba asubuhi, mchana na jioni, kuwa Allahumma kama ballaghtana Rajaba wa Sha'ban faballighna ila Ramadana. Mola Subhanahu wa Ta'ala dua kama hizi amezitakabali na akaziitikia dua kama hizi, akawa ni mwenye kutufikisha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shukurani kama hizi za dhati za mstahiki yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tayari tumeshukiwa ama tumeteremkiwa na mgeni mtukufu. Tayari ndani ya majumba yetu ameshuka mgeni wetu mtukufu. Ndani ya miji yetu ashaingia mgeni wetu ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba tulikuwa tukiusubiri kwa hamu kwa yale makosa tulikuwa nayo tuliyomtendea Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi 11, tukitarajia kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi peke yake ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala wa yale makosa yetu na yale madhambi yetu tunayomfanyia ndani ya miezi 11 iliyotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kuyafuta madhambi kama yale. Shahrul Mubarak, mwezi mtukufu uliobarikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa sababu ya sharafu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aujalie mwezi mmoja ambao utakuwa ni wenye kufuta madhambi ya wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa umma wake ujaliwe ndani yake wapate mwezi mmoja ambao mwezi kama huo ndani yake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe na kufuta madhambi ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwezi kama huu, ndugu zangu Waislamu, tayari ushaingia. Tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari ishaingia, na leo moja kwa moja twanuia kuifunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umekusanya sifa mbalimbali. Ni mwezi ambao kwamba una sifa ya ibada. Mwezi ambao kwamba unapoingia kwa Waislamu ama unaposhukia katika miji ya Waislamu na majumba ya Waislamu, utawaona Waislamu namna wanavyoelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utawaona Waislamu namna wanavyonyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona Waislamu namna wanavyoshikamana na ibada mbalimbali. Utawaona Waislamu wengine wenye kushughulika na Al-Qur'anul Karim, wanasoma Qur'ani kwa wingi. Utaona Waislamu wengine ni wenye kuwasaidia wale wasiojiweza. Utaona Waislamu namna wanavyomkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hata yule ambaye kwamba ni ghafil, alioghafilika na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alipigwa na mawimbi ya ulimwengu, lakini unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan utamuona na yeye ni mwenye kuzindukana na kushtuka na kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhanu shahru ibada, ndiyo mwezi wa ibada. Utaona namna gani unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, misikiti namna inavyojaa, misikiti namna inavyopambika, misikiti namna inavyosharifika kwa Waislamu na kwa kumiminika kwao ndani ya misikiti. Shahru alladhi tazighu bihi almasajid nuran yashi'un ala duna mutadafiqan qad faza man qad samahu wa tasaddaqa qad faza man qad sara fihi mushammiran ya fawzan man qad samahu wa aqamahu mutaaddiban bimahamidin mutakhalliqan. Mwezi ambao kwamba unapoingia utaiona misikiti namna inavyong'ara, misikiti namna inavyotoa nuru kwa Waislamu wanavyoshukia chini ndani ya misikiti. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani utastaajabu namna gani misikiti vile upambika kwa ibada mbalimbali. Tazighul masajidu kulluha, misikiti yote utaiona ni yenye kutoa mwangaza, nuru yenye kuenea katika ulimwengu. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hunu, utaona namna gani neema na baraka za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinazopatikana ndani ya ulimwengu, ni kinyume na miezi mingine iliyotangulia. Nuran yashi'un ala duna mutadafiqan, kisha nuru kama ile inayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan utaiona ni nuru ambayo yamiminika kwa wingi, nuru ambayo ni nyingi isiyokuwa na mfano wake. Waislamu utaona hata yule aliyokuwa pengine akiwa na matatizo na akijiona ni mzito namna gani ataufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pale unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia milango yake ya kheri. Utaona namna gani riziki zake anavyozipata kwa sahali. Yote ni kwa sababu ya sharafu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qad faradha al-ilahu ala al-ibadi siyamahu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amefaradhia juu ya waja wake sisi Waislamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umetushukia sisi Waislamu, la wajibu ni sisi tusimamishe mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani kama alivyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala na namna aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad faza man qad samahu wa tasaddaqa, hakika amefuzu yule Muislamu ambaye kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani uliomshukia atausimamisha mwezi kama ule na ufunge mwezi mtukufu kama ule, na vile vile ajilazimishe kutoa sadaka kwa wale Waislamu ambao hawana uwezo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qad faza man qad sara fihi mushammiran, hakika amefaulu yule Muislamu ambaye kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atakuwa ni mwenye kujipinda na kujikaza kwa kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwezi kama huu, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili apate kutusamehe madhambi yetu na yale makosa yetu tuliyomkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naona unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, hata yale mambo ambayo kwamba yalikuwa akimshawishi Muislamu na kumzuia Muislamu kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan utamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala mambo kama yale yenye kumshawishi na kumzuia Muislamu mengine huyazuilia kwa Muislamu ili aweze kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio taona katika hadithi aliyopokea al-Imam Ibn Majah radhiyallahu anhu aeleza kwamba idha kanat awwala lailatin min shahri Ramadhana, pindi ikiwa usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, pindi unapokuwa ule usiku wa mwanzo ambao ni usiku tulionao, usiku wa kuamkia kesho ambao ndio saumu ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kanat awwala lailatin min Ramadhana, pindi ikiwa ule usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasemaje? Anasema futihat abwabul janna, milango yote ya pepo Mola Subhanahu wa Ta'ala huifungua, milango yote ya pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huifungua. Wa ghulikat abwabun nar, na vile vile milango yote ya moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kuifunga milango kama ile. Wasufidati shayatin, na wale mashetani ambao kwamba ni wenye kumshawishi Muislamu kwa kutekeleza ibada za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashetani kama wale huwafunga, watia manyororo na akawafunga kabisa, ili wasiweze kumshawishi na kumtoa Muislamu katika kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwezi kama huu ni mwezi wa baraka na ni mwezi mkubwa kabisa ambao inatakikana sisi Waislamu, madamu mwezi kama huu umetuingilia, basi tuweze kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na tushikamane na ibada mbalimbali kwenye salawat, kwenye swala za tarawih, kwenye kusoma Qur'anul Karim, ili tuweze kupatiliza msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliotuwekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inshallah Ta'ala, mimi nimesimama kwa amri ya shekhe letu, mudiri wangu, ambao msafara kama huu bila shaka ametuchukua ili tuje tuone zile athari zao zilizowekwa na wazee wao, akiwemo al-Imamu Rahil As-Sayyid Al-Ustadh Muhammad ibn Sharif Said Al-Bid. Yeye tumemfuata ili tuone zile athari ambazo kwamba ndani ya Mambrui unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ama inapoingia tarehe 25, 27, 28, watu kama hao wakosa ndani ya mji wa Malindi, wanazunguka kwa ajili ya dawa na kutekeleza zile athari zilizowekwa na wazee wao. Sisi tumefata ili kuona na kushuhudia zile athari walizoziasisi. Inshallah taala, mpaka hapa nitakoma, nitamwacha Sheikh langu, yeye ndio ataeleza mengi zaidi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.